Nice Catering Company Limited ni watoaji huduma za vyakula zenye kiwango cha kimataifa. Tunahudumia mashirika mbalimbali ya kimataifa, makampuni ya migodi, vyuo, benki, makampuni ya gesi na oili, taasisi mbalimbali za serikali na makampuni binafsi. Kadhalika, tunatoa huduma za vyakula kwenye mikutano mikubwa, hafla na dhifa za kitaifa na kimataifa. Nice Catering ni moja ya kampuni bora kabisa kwenye huduma ya chakula nchini. Tunapatikana jijini Dar es Salaam, makutano ya barabara ya Nyerere na mtaa wa Sikukuu, karibu House ghorofa ya pili. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754 28 28 34 au 0767 96 34 94 au kwa sanduku la posta 61 38 Dar es Salaam au kwa barua pepe info@nicecatering.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Na mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, tunakaribia miezi minne sasa tangu Rais Dr. John Pombe Magufuli aingie madarakani. Matumaini ya wananchi katika maeneo mbalimbali ya jiji la Mbeya yakoje? Na haya ni maoni ya baadhi ya wananchi wakazi wa jiji la Mbeya.
Mimi ninaitwa Mama Mbilinyi, ninauza duka la vifaa vya ujenzi hardware hapa Kabwe.
Habari njema kutoka Dubai Techno Center, mabingwa wa kuuza simu za mkononi na vifaa vyake kwa bei ya jumla na rejareja jijini Mbeya.
Kwa sisi wafanyabiashara tunatamani kodi yetu, kodi ambayo tunaitoa katika serikali ipunguzwe kidogo, kwa sababu kodi zimekuwa ni nyingi.
Sasa jipatie simu ndogo ya bure. Narudia tena, simu ya bure.
Kila sehemu pana kodi mbili au tatu.
Ada ya kununua simu ya smartphone kutoka Dubai Techno Center iliongezwa yako 2020 2021 toka Dubai Techno Center.
Tunazidi kuchanganyikiwa na hizi kodi zilizopo. Hivyo tunamwomba Mheshimiwa Rais
Ofa hii ya simu za bure itadumu msimu wote wa mwaka 2020 2021.
kama anaweza kuliangalia hili, atakuwa anatuangalia sisi pamoja na familia zetu.
Tunazo simu kuanzia shilingi 15,000 na kuendelea.
Anaiangalia na serikali pia, kwamba kodi ikipunguzwa na sisi tutapata fedha na serikali itapata fedha.
Smartphone zinapatikana kwa bei nafuu sana. Dubai Techno Center tuna vifaa mbalimbali vya simu kama vile fast charger, USB cable, cover za simu aina zote, betri original za ziada zenye uwezo wa kukaa na chaja muda mrefu, power bank, memory card, adapter, card reader, flash dish kwa makini kwa kusoma bango letu mlangoni, kisha karibu ndani tukuhudumie.
Tutaongeza na miradi mingine ili kuweza kuchangia pato katika serikali yake, lakini kila mtu anakuwa amenufaika kwa sehemu yake. Mwenendo wa serikali ni mzuri, anafanya kazi vizuri, tunampongeza na tunamuunga mkono.
Dubai Techno Center tumesimama katika kilele cha ubora wa bidhaa, ubora wa huduma, gharama nafuu na ukarimu kwa wateja wetu.
Kilio chetu ni kodi tu. Mamlaka ya mapato pia tunawaomba, muda mwingi wanakuwepo huku mtaani,
Bidhaa zetu zote kutoka Dubai Techno Center ni original na zinapatikana kwa bei ya jumla na rejareja.
lakini kumekuwa na changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo.
Kumbuka, ofa ya simu za bure inaendelea sasa. Ingia ndani tukuhudumie.
Tunaomba Mheshimiwa Rais atusaidie.
Mimi naitwa Azizi Hamidu Sembo, niko hapa Soweto, ni mkazi wa Soweto, pia ni fundi TV. Tunajishughulisha na masuala mbalimbali ya kielektroniki, tatizo lolote la kielektroniki, hii ndio fani yetu kiukweli. Na pia tunashukuru sana kwa mwenendo wa rais. Rais anakwenda vizuri, na ndani ya miezi yake hii minne kwa nchi yetu ameitendea haki, anaendelea kuweza kuitendea haki. Tuko vizuri kwa ujumla, lakini kuna mambo ambayo tungependa kama wananchi lau angeliweza pia kuyaangazia hayo, angeliweza kuweza kutusaidia kwa sehemu, kwa sababu wananchi, uchumi wetu hasa sisi watu wa hali ya chini, tukiwaacha hawa watu wa hali za juu, lakini tujitazame sisi watu wa hali ya chini. Watu wa hali ya chini tunahitaji msaada sana, na ukitazama kodi kadiri zinavyozidi kuongezeka, kodi mbalimbali sehemu mbalimbali, ni kweli tunaweza kuboresha uchumi, lakini angalau kwa sisi watu wa hali ya chini atulegezee. Mimi fundi wa electronics, tunahitaji umeme, lakini umeme ukizidi kushuka, gharama zikazidi kuteremka, kwetu sisi ni fursa pia, lakini pia baadhi ya mapato mengine izidi kutuangalia, kama vile alivyotoa vitambulisho kwa wamachinga, ambapo imekwenda vimetoa msaada, lakini pia sasa na mafundi iwe rasmi, iweze na sisi kuweza kuangaliwa kwa gharama ya chini zaidi. Kiukweli rais yuko vizuri, anakwenda vizuri. Tunatamani tupate rais bora kama yeye jinsi anavyokwenda. Tunatumaini mabadiliko yapo na tunatumaini kwamba huko tunakokwenda kwa kweli nchi ya asali na maziwa tutaifikia.
Kwa rais kama rais, ningeshauri kitu kimoja. Unajua kuna mambo mengi unapotengeneza jambo fulani inatakiwa lazima mbadala uwepo. Kuna swala kama swala hili la nishati ya gesi. Nishati ya gesi ni nishati moja ambayo ni muhimu sana ikifanye kazi, na tunazuiliwa kupanda kuna nini mambo ya hii mikaa inapanda bei kwa sababu ya kwamba kuhofia miti isiishe. Lakini kuna kitu kimoja ambacho mimi naona serikali ikishauri kama mimi kwamba embu ili watu waondokane na swala la kuni au miti kukatwa, Mimi nafikiri kwamba serikali ingeshusha gesi. Hii gesi ingekuwa chini, miti hii ingepona, ingenusurika sana. Ushauri wangu huo kwamba yani gesi ingekuwa chini, miti ingekuwa ingesalimika. Nani angeshughulika na miti wakati gesi iko chini? Kwa mfano, gesi mtungi mdogo ungeuzwa hata shilingi 5,000. Nani angeshughulika na nini? Angeshughulika na kukata miti? Nani? Gesi ingeuzwa hata ile kubwa ingeuzwa shilingi 25,000, 20. Nani angeshughulika na kukata miti? Lakini sasa yote haya yanakuja kutokana na nini? Kwamba gesi iko juu. Wewe mtungi mdogo mtu anunua shilingi 20,000. Kwa mtu wa hali ya chini atanunuaje hiyo gesi kwa shilingi 20,000? Hawezi. Sasa huyu mtu kwa sababu hawezi, analazimika aende akate mti. Sasa akienda kukata mti unamkamata unamwambia kwamba huna kibali na nini. Kwa kweli mimi ningeshauri kama mimi kwenye upande wa hili kwa kilio hiki, mimi nashauri serikali ili tengeneze mazingira vizuri na miti iweze kusalimika. Gesi ishuke. Kwa sababu gesi sasa inapatikana nchini hapa hapa. Sio lazima kutoka nje.
Kwa tunaomba bei ya mafuta iwe pale pale ilipokuwepo. Ilikuwa shilingi 1600 kwa nusu lita, saa hizi ni shilingi 3000 nusu hadi 6000 lita moja. Na unga wa ngano ilikuwa ni shilingi 1300, saa hizi wanauza 1500 mpaka 1600. Watu kama sisi wakina mama ntilie tulikuwa tunaomba bei iwe pale pale. Saa hizi kuna watoto wanatakiwa waende shule, majukumu ni mengi, maisha ni magumu. Tunajitahidi tujitume, lakini hali ya maisha imekuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo tulikuwa tunamuomba Rais Joseph Pombe Magufuli popote pale alipo atuonee huruma sisi wakina mama. Tunajituma, lakini maisha kwa kweli yamekuwa ni magumu, ni magumu, ni magumu sana.
Mimi naitwa Edo Mwasandube au jina la kikazi wanatuitaga wazee wa mikong'oto. Katika mkoa wa Mbeya ni watu ambao tunajulikana sana na hata serikali pande fulani wanatambua. Tunashukuru kwa hilo, lakini changamoto ambazo tumepata katikati hapa, mvua imenyesha sana na biashara ikawa imegoma kabisa, mpaka hata mitaji ambayo tulikuwa nayo imekatika. Ningeomba serikali tusaidie kwamba tuwekee mfumo wa kwamba na sisi tupange tunapata hata 200 200 ili tupate kuishi.
Okay, labda kwa mfano wewe ni mtu mzima, una umri gani sasa hivi?
Sasa hivi mimi nimezaliwa mwaka mwezi wa 7 tarehe 1 45.
Ni mtu mzima.
Ina maana sasa hivi na miaka 75.
Ni mzee una mwenye umri wa miaka 75. Labda kwa mfano leo hii wewe unapata fursa ya kukutana na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Unataka awafanyie nini nyinyi wazee?
Sisi katika nchi zilizoendelea wazee si ndio wanalipwa hela, lakini sasa tunaona kwamba ndio hivi hivi, kwa sababu tuseme si serikali haina hela au ni mipangilio ya serikali.
Naam. Kuna hizi
Lakini kwa mfano kama Ulaya, kama mtu hata kama ulikuwa ni tajiri, ukifikia umri wa mtu sasa amezeeka, anachukuliwa anapeleka kwenye nyumba ya serikali, anatunzwa na serikali, kwa sababu wanasema huyu mtu amefanya kazi muda mrefu. Kwa hiyo hata kama uko na mali wanakutoa kwa hiyo wanaanza kutukatia mitaa, yani kusudi yani tubore, yani aboreshe zaidi mitaa ya kwenda hivi, ya kuteremka hivi. Basi ndio naona kama ndio inakuwa ni maendeleo, kwa sababu sasa kama mtu mnakuwa na mtaa mmoja, kwa mfano kama gari zina mtaa mmoja huo huo zinalongozana, lakini kama barabara zimekuwa nyingi za kwenda hivi, za kuteremsha tena hivi, ndio inakuwa ni maendeleo zaidi, kwa sababu inakuwa mko katika hali nzuri, zinawekwa lami, zinaweka nini, basi.
Kwa ujumla, kwa miezi hii minne utendaji wa rais wetu unaonyesha kwamba ameongeza maradufu kuliko kasi aliyokuwa nayo mwanzoni. Kwa hiyo tunamwombea Mwenyezi Mungu amjalie sana katika kasi yake hii, na vile vile iweze kutetea matumaini kwa vizazi vyetu vitakavyokuja.
Turudishie tu makodi, apunguze kodi, aboreshe sisi wafanya biashara, atuwezeshe kupata mikopo midogo midogo.
Majinja Logistics Limited tunatoa huduma ya usafiri wa abiria kila siku kutoka Dar Kyela Dar, Dar Tunduma Dar, Dar Sumbawanga Dar na Dar Bukoba Dar. Ni mabasi mazuri ya kisasa semi luxury. Abiria wa Majinja Special atapata vinywaji na vitafunwa akiwa safarini, huku akiburudishwa na mziki na filamu za kusisimua. Tiketi zinapatikana vituo vya stendi kuu ya mabasi ya Ubungo, Dar es Salaam, stendi kuu ya mabasi jijini Mbeya, stendi kuu ya mabasi Sumbawanga mjini na stendi kuu ya mabasi Bukoba mjini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769837770 na namba 0758628255 au kwa barua pepe yetu info@majinja.co.tz.